WanaharakatiTV.
Msanii wa Bongo Flava H Baba amekula shavu la kuwa balozi mapema kwenye kampuni ya TASLIM Plus Cargo na kusaini mpunga wa kibunda cha shilingi milioni 20 ambacho atakabidhiwa nchini Dubai. Cheki H Baba akitema nyongo kuhusu mchongo huo.
Mimi Diamond kunipokea Mwanza, kunipa nafasi na fursa pia na kuwa mmoja kati ya familia, mimi kwangu ni faraja kubwa sana, kwa sababu matunda yake nayaona. Nyinyi wote mnajua nilipokuwa hivi vitu vilikuwa vipo, huo ndio ukweli. Lakini sasa hivi vitu vipo. Kwa nini sasa, kwa nini nisimshukuru Diamond? Mimi namshukuru sana na ninasema Allah amjalie, Allah amzidishie, amuongezee kabisa na azidi kutusaidia sisi, sababu sisi ni kaka zake. Ukiona bwana mdogo kama yule anatusaidia sisi kaka zake, ujue ana nia njema na ana roho nzuri kuliko mtu yoyote. Watu wengi wana roho, wanajifanya akiona kamera hapa tunasaidia, lakini hawasaidii. Huo ndio ukweli. Yaani mtu akiona kamera anasema nasaidia, lakini hasaidii. Nina Wasafibet kama barozi wa Wasafibet, pia nipo TASLIM Plus Cargo. Sasa kama nimesaini Tanzania naenda kulipwa Dubai, mlishawahi kuona ni nani alishawahi kwanza kusaini mbele ya waandishi wa habari? Nani mshamuona? Tuongee ukweli, mimi naulize nyinyi. Wanaongea tu, wakishamaliza pale pia usikii chochote. Uongo ni mwingi. Mimi katika mtu ambaye huwa naambia mimi ni OG, mimi sio fake fake. Mimi ni OG, H Baba ni OG, TASLIM Plus Cargo ni OG. Ndio maana wamewaonyesha kwamba cheki hii hapa, H Baba atachukua hapa, lakini ataenda kupokelea Dubai. Hao wasanii wenu hata kusafiri washasafiri kweli? Tuulizane wale wanaopiga piga kelele wale. Walikwama. Unakwamaje? Unakwamaje? Na nahisi kabisa Mwijaku ndo aliyesababisha Baba Levo akashindwa kwenda. Sio Baba Levo. Baba Levo alikuwa anaenda moja kwa moja. Kwanza na sifa zote. Lakini Mwijaku kuna mapungufu ambayo anayo, sidhani kama wangemkubalia pale airport, ni kazi sana, kwa sababu nahisi kabisa hata vibali pia haviko sawa kwa swala zima la unaona wanabishana pale, si uhamiaji si nini na nini, uraia si umekuaje jamani? Bana, big up sana kwa Baba Levo, sababu ni mtu ambaye anakubali kupokea watu wengine kuungana nao. Mimi namshukuru sana Baba Levo.
Mwambie mkaribishe Taslim.
Nena namkaribisha TASLIM Plus Cargo, sababu hapa ndio habari ya mjini na hapa ndo kwenye matunda. Yaani matunda yako, hela, fedha ziko hapa. Narudia anachoongeaga, fedha, kula, kujigaragaza ndo hapa TASLIM Plus Cargo sasa. Hapa ndo sehemu yenyewe husika. Sasa hiyo 20. Hakuna kitu kizuri kama kulinda heshima yako. Ukishusha heshima yako ni tatizo kubwa sana na kurudisha heshima yako. Mimi nadhani maamuzi ya Kajala ni mazuri kwa sababu Kajala ni mwanadada ambaye anajitambua na anajua nini anachokifanya. Kama kaamua kusamehe yote, mimi nampa pongezi na ni jasiri pia. Sababu mimi sikusamehe. Mimi siwezi kusamehe. Kitendo kile mimi siwezi kusamehe. Yaani mimi na mwanangu Tanzanite utuweke ndani. Alafu tutoke eti uniambie ho eti samani kwa sababu ya gari. Samani sio gari. Kwanza nataka tu niseme samani sio gari jamani. Samani sio gari. Yaani neno samahani, kusameheana sio gari. Kwa upande wa gari walichemka. Neno samahani kwa itakuwa wakigombana tena anatafuta gari ya juu ya pale tena. Anaomba msamaha tena anampa. Mimi nataka tu sasa tujifunze kitu kimoja. Wakati wanaanza sisi hatukuhusishwa wala hatukuwepo. Walivyogombana ndo tukaja tukayajua haya. Wamerudiana ndo tukaendelea tena kuyajua. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema jamani, msamaha sio magari. Kwenye upendo lazima uweke kila kitu, magari unaweka kila kitu unaweka, lakini kwenye msamaha usiweke gari. Yeye ni Kajala, ni mwanamke, mimi ni H Baba. Mimi nishaomba msamaha wangu kwa Uwoya, sijasamehewa mpaka leo. Kwa sababu sina range. Nishaomba msamaha wote mnajua. Nishaomba sana mama, basi hata nirudie yaliyopita si ndwele mama yangu, au yashapita basi tusameane tu, hata tu tunasalimiana tu, nimenuniwa. Basi mama, si unajua tulitoka mbali mimi na wewe. Wewe ulikuwa mtoto, mimi nilikuwa mtoto, nimenuniwa. Ah, basi mama, kwa hiyo na mimi nataka nitafute range. Kwa hiyo ni kwamba kwa yeye alichokifanya kwake, mimi nampa big up sana kwa alichokifanya kwake. Wao walichokifanya mimi nawapa hongera. Allah awajalie, awazidishie, waendelee kuwa. Mimi hayo mimi kwangu Mimi nakwambia nimeshaomba msamaha sijui mwaka wangapi. Huu mwaka si wa 8 sijui.
Kwa Irene.
Sijasamehewa. Kwa hiyo bana naomba tena. Irene Uwoya. H Baba kabadilika sasa hivi. Kabisa, yani kabadilika kabisa, yani kabadilika kabisa. Kwanza nimekuwa balozi. Na K20 akana shughuli ya kufanya kwa sababu hata ada yenyewe chenchi itabaki. Alafu pili kule Wasafi Bet tena mwaka mzima una hela nyingi sana kwa sababu mnalijua hilo. Kwa hiyo naomba basi na mimi si nitafute zawadi gani sababu hela range sina. Alafu range unayo. Mimi labda nikuletee sato mkubwa kutoka Mwanza, mama unisamee. Takutafutia samaki mkubwa sana. Unisamee kwa sababu marange mimi sina. Mimi natokea familia duni mama yangu. Sijivungi wala sifanyi chochote. Mimi natokea familia duni, hali yangu bado ni tete, sina cha kusema mimi najitapa kwako mbele yako kwamba ndo nisamee. Mama nisamee, salamu tu inatosha. Usininunie. Unaona hata orange wameshasameana. Kwa hiyo mimi mama ndo nataka kwa sababu sina orange. Mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa, kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Ya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke.
WanaharakatiTV.